Alafu tuko kwenye kadanseli vikolea hivi, ngomea. Kaambia blaza, chukua tissue, chukua tissue, kausha inashuka inashuka hiyo.
Si ndio? Eh bana, hivi ukikutana na watu wanaamini kabisa kwamba wewe ni Mnyakyusa?
Ni ngumu kuamini, lakini wengi wanaonifahamu na waliokuwa na mimi wanajua kwamba mimi homeboy Mbeya, Green City baby, you know. Hapa naona mko mnaongea mambo ya Iringa nini. Unajua mimi mama yangu ana sehemu mbili. Ana Uhehe alafu ana Unyakyusa. You understand? Yeah.
Kwa Iringa pia kwake.
Kwa Mairinga sasa kwa ndio nyumbani kabisa, yani Mairinga.
Da.
So sasa naanza kutaja vituo hapa Iringa, Mafinga, Makambako, kutoka
Ndio. Ndio.
Eh bwana.
Makambako unaingia nani Wanging'ombe, Wanging'ombe sijui unaingia Ilembula, Ilembula unaenda Igawa, Igawa, Chimala, Chimala, Igurusi.
Eh bana. Da, basi kaka umemaliza.
Yaani sasa mimi hapa sijakutajia Mbeya mjini kwenda Kyela tu na kumaliza sasa jamani.
Una ba kweli kwenu. Da.
Noma.
Hivi kwenye shughuli zako hizi, tuseme hyping ndio imekuverify ukaona kabisa kwamba mambo ya kuigiza igiza, kujifanya unampambania Kanumba,
Niachane nayo.
Niache.
uonekane wewe pia unaweza kufanya alichokuwa anakifanya Kanumba, utakuja kuona baadaye watu hawatakuheshimu, unaendelea
Ehe. Ndio.
Should I?
kudhalilika kwenye game. Bora nipambane na mambo ya kuhype tu tuondoke.
Mi kwa upande wangu mimi bwana, kila anachokifanya huwa nakipaga miaka 3 mpaka 4.
Sure.
Nilianza sinema. Kwanza nilianza kufanya utangazaji. Unajua mimi nimekaa pia Kenya.
Yeah.
Fanya Kenya, nikaona kipindi hicho natangaza reggae yani. Hold on, this is a big tune agwanya, respect for the universe. If I don't know, this is a straight to the weather.
Boom, boom.
Respect for the universe, this is Ginger representer like a Bible verse. Sasa nikaona sasa huku tena mimi Jamaica jamani kweli.
Ah.
Hapo sina rasta, napiga matabani, unaweza na imani mwenyewe za kirasta nafanya, nafuata misingi ya kirasta. Nikaona bado, nikaona Bob Marley, I'm sorry.
Hapo hata kokoto bado, hapo kiwi bado.
Nikarudi huku. Umenielewa? Nilivyorudi huku sasa, wakati nakuja kuendelea na mitikasi yangu mingine, nilikuwa nafanya kazi. Sasa kiuhalisia nikaanza kuingia kwenye uigizaji. Nimeingia kwenye uigizaji, nikaipa muda uigizaji.
Sure.
Almost zaidi ya miaka mingi sana nimeigiza. Umeona, nimefanya project kubwa nyingi sana. Sasa ilikuwaje mpaka nikawa hyper?
Si ndio?
Hilo ndo swali ambalo kila mmoja huwa anapenda kulijua. Mimi mara ya kwanza kuwa hyper, kumbuka kwamba hyping imeanzia Jamaica. Na mimi nafuatilia sana mambo ya Jamaica kutoka mwaka 1970 kwa mtu anaitwa Rick Chot huyo.
Sure.
Jamaa huyu alikuwa ni hyper kwa Jamaica. Mimi nikawa navutiwa sana vile anapo mash up, nikawa namfuatilia fuatilia. At the time nikaanza kuhype.
Ndio.
Sijaanza kuhype, kuna mwanangu alikuwa DJ anapiga. Unajua sasa kuna utata kati ya DJ na mahyper.
Na maipa.
But hiyo sio vitu vya kuviongelea kwa sababu inafahamika, ukweli unajulikana.
Nakuelewa, si ndio?
Yeah, yes. Kwa hiyo sasa akawa anapiga muziki. Sasa nikaona mbona kama kuna gap naiona ambayo watu wanashindwa kuclick na kuleta communication between wao na mashabiki, umenielewa?
Si ndio?
Wakati huo sisi tukiwa katika ukuaji tulikuwa tunashuhudia tukienda Bilcanas pale tumeona brother HK nini, shout out to HK, au sio?
HKO.
Kwa hiyo alikuwa anavutia michezo yake, mnashindanishwa kunywa soda sijui nini, mambo kibao yani, you understand? Nikasema hii hyping kama imekosa dharau, kwa sababu ulikuwa ukienda sehemu ya starehe au bar yoyote, ukiwa hype unaonekana kama mpumbavu, mpiga kelele, unafukuzwa. Acha bwana tupigie kelele watu bwana nini wewe? Kuna sehemu moja ya starehe mimi ishawahi kunifukuzaga. Ilikuwa hapa da.
Da.
Kipindi hicho basi mimi napenda mwenyewe, utaniambia nini? Ndio nikitoka kuigiza naingia pale. Walikuwa wananiita kama special appearance mara kwanza kutokana na uigizaji, lakini mwisho wa siku nikawa napenda tu nishike mic niwaburudishie watu. Sana watu wanacheka wanapofurahi nini. Sasa si unajua hyping ni utani, kuruka, kufurahi. Jamaa bwana akanifukuza, akanitukana, mimi mwanangu unanifukuza, haina noma, fresh. Mimi nikaondoka zangu. Through there ikanipa tu nguvu mpya kuanza kuandaa majukumu yangu mwenyewe. Nikakutana na CEO wangu wa Small Planet, namshukuru sana for real. Akanielewa, akaniambia Shifta tufanye kazi kwa sababu effort yangu, nguvu yangu since niko kwenye uigizaji, hustling, kupambana, akaona kitu ndani yangu, akawa anaekeza, nikawa nampa mimi ideas, tufanye hivi, twende hivi, tufanye hivi.
So to make the short story ni kwamba jamaa bosi wa Small Planet ndo ambaye yani ndo toka umeanza kufanyaga hapo hujawahi kuaga sehemu yoyote nyingine.
Yeah. Mimi toka nimeanza kufanya Small Planet, nilianza kufanya na DJ moja tu, Mario, mshikaji wangu, my brother. Alikuwa ananitaga sehemu nyingine za starehe huko Morogoro wapi. Sasa ukienda huko sasa kipindi hicho hujui malipo ni nini, unalipwa shilingi 20,000, umenielewa, unarudi unapewa 30,000, basi mnakula mishikaki 30, unaambia tulikula mishikaki ile, umekumbuka ile mwanangu ile.
Si ndio? Da.
Sasa unasema mimi nasema sasa hivi ni sawa, tushafanya, watu wanapenda. Sababu sipati hela. Kwa hiyo nilivyorudi kuendelea, nikataka niendelee na mitikasi yangu ya uigizaji, lakini nikaona kwa kipindi hicho navaa maski kaka, naona aibu, unajua ile branding ya movie, afu najikuta kwa wewe wale naona kama mbona hichi kitu kama kinakwenda kunidhalilisha. Actually since nimerudi Small Planet nikaanza kufanya nao kazi mpaka leo, ndio imenifungulia milango mia sehemu nyingi sana, na heshimu sana hicho kitu. Na ndo hapo hyping unaona sasa, baada mimi kuaminisha, mimi unajua mimi ndo mtu wa kuaminisha matajiri wa baa nyingi sana. Zamani matangazo ulikuwa unajua hata DJ ilitoka cover imeisha hiyo.
Atakuja hamna hyper, DJ cover basi hakuna. Sasa mimi nikaja na njia zangu mwenyewe nikagundua sasa hapa ili kuwafanya watu wageuke kuielewa hype nipite njia zangu hizi hapa, umenielewa?
Si ndio?
Kwa hiyo wengi ambao sasa hivi wamekuwa ni hyper, ma hypers nadhani
Wamepitia wanaiga walichokuwa wanakifanya.
wameona. Mimi naweza nikawa niko Dar napiga simu na mtu yuko Mwanza, mwingine Dodoma, Shifta tunakusikia kama wewe. Na mimi naambia ndio vizuri, kizuri kinafanyaje, kinaigwa my brother.
Fresh. Kwa tuje kwa kati ya DJ na Hyper nani muwa muhimu?
Wote ni wa muhimu, wote ni wa muhimu. DJ ana part yake and hyper na
Nani ambaye anatakiwa awe anashika mic?
anayetakiwa kushika mic ni hyper, kwa sababu huyu ni MC, huyu ni DJ. DJ Joker, MC ni mwongoza shughuli ya aina yoyote ambaye anaweza kuwa hyper, host au kitu chochote. DJ kwenye kupiga mziki ndo shughuli zake. DJ is all about fingers. You have to play with your finger to make people happy. Sasa ukiwa tena DJ unapiga finger nyimbo, unapiga nyimbo MC sasa hivi hauna hela, unachanganyikiwa, mimi na hype hauna hela, nasikia unataka kushika mic. Subiri hauna hela, si DJ please, I'm sorry DJ.
Kwa DJ ndo wameingilia mchongo.
Actually DJs sio kama wameingilia mchongo. Kwanza DJs lazima uwe multitask wenyewe wanasema.
Mhm.
Uelewe jinsi gani ya kuweza kumash up na watu. DJ anaruhusiwa kumash up, sio kuhype. Kwa sababu ukiniambia DJ anajua kuhype unakuwa unakosea, wewe sio DJ. Wewe ni hyper, umenielewa? Unajua sasa hivi hata kuna wimbi la ma DJ wengi waongo.
Si ndio?
Kumix hawajui. Wao wanategemea waongee ndo wa mix, umenielewa?
Eh.
Alafu wanataka kuone, yes, wanataka kuonekana anafanya kazi. Ndio maana katika mkataba huwezi kusema naita msanii wa Singeli umuite Msizo, alafu ukamuita labda na Mr Blue, umenielewa? Blue aliitwa kwenye Bongo Flava.
Si ndio?
Msizo umeitwa, asa Mr Blue unaanza kuimba Singeli, unatuchanganya Mr Blue. I know hapa natakiwa Msizo ndo aje. Mimi naitwa kwenye mkataba nika sign kama hyper.
Si ndio?
Mm.
Naenda kusign, ndio maana ukitaga sehemu ma DJs wanaweza kawa 10.
Wewe unakuja kama msanii
Hyper huyu.
mmoja tu
Kwa nini? Huyu tumemwamini anaweza kuongoza shughuli. But kwa nini hawajasema hyper na DJ tutakayemuita ndo atakayefanyaje?
Mm.
Huu mtanange sioni kama ni sehemu nzuri sana kuzungumza, ila yote na yote kila mtu aheshimu taaluma ya
Sasa hivi
ya mwenzake.
mwenzie.
umeongelewa sana wiki mbili hizi, yani kwamba
Unapambania ugali tena.
Si unaona?
So
wewe ni DJ Sama.
kwa hiyo ina maana issue ya movie uliona kama ilikuwa inakuchelewesha kuna namna fulani, ukaamua ufocus sasa hivi kwenye hyping kwa sababu hyping ni kama imekuverify kwa watu wengi big time
Sana sana sana
Ah, sana sana.
kuliko hata movie ambayo ulikuwa unapambaniaga.
sana sana.
Me I remember tushare kutanaga Masaki. That was the time nikawa naamini kwamba Shifta kweli anakuja kufanya mapinduzi ya movie.
Jamani, Chimba Masaki, jamani.
Ulikuwa unakaa chimbo Masaki mzee wangu miezi mitatu minne.
Kwa ajili ya mambo ya filmu.
Jamani.
Wewe kutuliza akili ni kushoot na watu wa Kenya.
Eh.
Jamani, tushashu movie bro Tanzania, Tanzania movies, yani movies za Tanzania.
Sioni mamovie tena kakaangu.
Naweza kusema kwamba tunatamani siku moja, tunafurahia wawekezaji ambao wapo, ila tunatamani maisha ya watu wa sinema yabadilike. Umenielewa?
Wasishi sinema sinema.
Wakati unakuwa, nadhani hata nakumbuka MC aliongea kwenye post yake moja, sasa hivi nafanya mziki wangu biashara. You understand? Sasa hata ufanye movie biashara vipi? Unajikuta tu uko pale pale. Bado kuna ma producers wachache wanaelewa thamani ya kile ambacho unakifanya. Ila producers wengi bado wanaona da mwanangu mtu afuata na series hapo. Ana episode karibu sijui ngapi. Ah, mwanangu ndo naanza, inabidi tusapotiane twende. Unashoot miezi mitatu kaka, hata nikulipe milioni 3, hata nikulipe milioni 4, kuvaa juu yako.
Du.
Nauli namna gani vipi, sometime nikupe sometimes nikuache.
Wewe.
At all unakuja kugundua kwamba na miaka 30.
Da.
Hii miaka 30 bado naigiza.
Kila movie umo.
Kila movie nimo, mtaani star.
Hela una.
Ndio ile unaambiwa sehemu yote yenye sifa nyingi kuliko pesa kimbia bro.
Ah.
Yaani ukiona sehemu unasifiwa, no no wewe unaimba sana.
Eh.
Kimbia, afu hela unajicheki, da wewe mwanangu sura mbaya vipi? Da sasa sina kitu mwanangu, sema mwanangu kesho kuna show naisikilizia au kuna movie naenda kushoot.
Da.
Mm.
Utakuwa unafanya kazi ya utumwa. So bro, mimi nilichokiona kwa upande wangu nikaona I need money. And pesa naweza nikaitengeneza vipi ku create something like hyping, umenielewa? Nikageukia sehemu ya hyping, nikaweza kuanza kufanya hyping na nashukuru Mungu nimeweza ku influence vijana wengi sana, wadogo zangu wengi wana hype sasa hivi na appreciate wanafanya vizuri katika engo zao.
Kwa hiyo ile ndoto ya kuwa mrithi wa Kanumba, kwa sababu ulisema unataka uje kuwa mrithi wa Kanumba, uonyeshe watu wakubwa. Kwa ndoto ya kuwa mrithi wa Kanumba imekufa.
Sema.
Yani mimi kuigiza ndo mama yangu na baba yangu.
Ndio.
Kuigiza ndo mama yangu na baba yangu. Ila ndo maana unaona sijaigiza sinema muda mrefu sana. Mara mwisho niliigiza tu sinema Kenya na director Daudi Anguka, kwa project kubwa sana ya Nia. Kaa karibu miezi mitatu nikarudi, wenzetu kule kidogo wako vizuri kwenye mambo ya mchele, umenielewa?
Wako vizuri.
Ah, sana.
Nilivyorudi Bongo nikasema da, acha nijidedicate hapa. Siku nikirudi kwenye sinema ujue ni hela.
Kwa ndoto ya kuwa mrithi wa Kanumba bado ipo.
Mimi yani kwa nini Kanumba mimi siwezi kuwa Kanumba actually. Kwa sababu kiatu cha Kanumba mimi siwezi kukivaa.
Ah, kabisa.
Kanumba tabaki kuwa Kanumba na Shifta nitabaki kuwa.
Si ndio?
Afu ya Kanumba unajua ilikuja watu wengi wengi, afu
Yeah. Watu wengi wakina Kanumba walikuja wengi jamani.
sasa kuna mmoja
Mimi ndo sababu ya kusuka rasta, ya kukaa na rasta kaka. Ukiweka kiwi kidogo tu, ah jamaa Kanumba anajiona Kanumba atakupita na upepo.
sema kuna mmoja huyo nilimuona juzi juzi kwa anaombewa watu.
Yani.